Hazitatusaidia kwa chochote na hazitatusaidia kwa maendeleo yoyote. Huo muda wa kukatakata mtu mapanga, ingieni kwenye kazi, mfanye kazi. Stendi hapa, wekeni maduka, fanyeni vitu vya maendeleo, tuone maendeleo yanafanyika. Sio mara kukicha mchungaji ameitwa humu, nimekatwa panga, huku mke amepigwa, ukiangalia utafikiri punda. Mheshimiwa diwani, hata sisi wachungaji tuna kazi sana, maana unakuta muumini amechapwa utafikiri punda, na wamo hapa tu wananitazama. Na leo hapa tunakuja tu kushabikia shabikia hapa, oh huyu mama mnaongea ongea tu. Enzi akiwa hai ukufika hapa ukusaidia hata siku moja akuja kumpa hata kilo ya mchele wala nini. Msiba ukitokea ndio mnasukuma tumbo, unakuja hapa unaongea, mshindwe na kulegea. Yaani mimi nawaambia watu wa Mara, tafakarini sana, tuache mambo ya kinafiki. Hata diwani wetu hapa tunamwaibisha, yuko very smart, anatakiwa aongoze watu ambao wanaeleweka. Lakini nataka niwaambie vitendo vya kikatili vitaisha endapo watu wa Mara watabadilika. Bwana asifiwe. Kila mtu abadilike. Wewe mke umeenda umemlipia ng'ombe, unamleta unamfanya utafikiri maksai ya kulimia. Na hawa wanawake wa Mara ni wavumilivu. Yaani nyie ni wavumilivu, Bwana awabariki. Unakula kichapo kichapo kichapo, bado tu mume nakupenda. Anachapa anachapa anachapa, nakupenda. Baada ya wiki mbili ana mimba nyingine ya yule yule aliyempiga panga. Mnafikiri hawa wanawake ni wajinga? Watakapochanganyika na wengine watawamaliza na sumu hawa wanawake. Yaani wamekuwa hivi kwa sababu hawajachangamana na wengine. Siku wakitoka wakienda mikoani wakirudi unafanywa zezeta. Yaani wewe kweli mwanamke unamfanya vitendo vya namna hiyo, ukirudi manguo machafu yananuka jasho, anakufulia, anakufanya unaonekana ni mtu, ukija unamfanyia vitendo vya ajabu. Hebu tubadilike kwa jina la Yesu. Amina. Tuwe watu ambao tunaeleweka kwenye jamii. Hayo mkiambiwa, msipobadilika shauri yenu, kiongozi ameshasema. Haujawa hai kuleta ukorofi na kuonyesha ubabe kwenye jamii. Yaani Mungu amekuweka uwe hai mpaka leo hii kwa sababu tu anataka urekebishe baadhi ya mambo. Sasa wewe ukiamka asubuhi, ukisha swaki, ukienda barabarani, ukienda stendi, ukienda shambani, unajisikia kana kwamba uko vizuri. Hauko vizuri. Mungu anakuacha urekebishe mambo yako. Kwa hiyo watu wa Mungu ni waombe. Vitendo hivi vinatisha, vinaporipotiwa vinaendelea kuonyesha hali mbaya. Naishangaa sana wilaya ya Serengeti, wilaya ambayo ndiyo yenye mbuga kubwa Tanzania. Kama unampiga mke kama punda, mwandishi wa habari anasambaza hivi, mtu anasema siwezi kwenda kuwekeza Serengeti. Mnaogopesha watu kuja kuwekeza hapa, maana ubabe umezidi. Acheni ubabe, mtakufa maskini.